Dirham 7. Kafika kule anasema hii dirham zangu 7 hizi ngoja nikanunue vyakula vya ndani. Anafika sokoni anakuta kuna mtu anatangaza, bana Mtume kanituma mimi sehemu niende, lakini huko sehemu ninapotakiwa niende mie sina nauli, na nauli ya kule nataka dirham 7. Sayyidina Ali anasema mie natoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kumbe katika dua nyingine ni kutoa, ni katika dua ambazo mtu akitoa anapewa majibu kweli kweli, lakini unapotoa upo katika hali gani? Sayyidina Ali anasema natoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katoa, anarudi nyumbani, anamwambia, anamsimulia mke wake, mke wake anamwambia hamna shaka. Haya, Sayyidina Ali anamwambia basi sasa mimi ngoja niende nikamuone Mtume. Anatoka Sayyidina Ali anataka akamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafika sehemu kuna mtu anamuita Ali, anamwambia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unanifahamu saizi sina chochote, kama huyu mtu umeniletea saizi ana shida sampuli yote mimi sijui. Ndio hivyo wewe shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala kuna muda fulani Allah anakuletea shida, anakuletea wewe una shida, lakini anakuletea mtu ana shida. Usikatae alhabibi, unakataa kheri. Mwelekee Allah wako subhanahu wa ta'ala, mwambie ya Allah subhanahu wa ta'ala, unafahamu hali yangu na huu mtihani umenipa mimi, ya Allah subhanahu wa ta'ala, nijalie kupitia mtihani huu ni faulu yote. Sayyidina Ali anamwambia Allah, ndo anageuka yule bwana, anamwambia bwana, mimi anamwangalia, anaona mtu mgeni, Mwarabu mgeni, anambia mimi nimetoka safari. Ehe, sasa kama nimetoka safari, nilikuwa safarini, lakini sasa hizi naona mimi ngamia yangu simhitaji, naomba nikuuzie. Akauza pale kwa dirham 300. Sayyidina Ali akawa anaondoka. Sayyidina Ali anasema na mimi sina hela, lakini anasema na wewe mimi nakukopesha bwana, mimi huyu atakuwa mtihani kwangu, ngoja nikukopeshe tu. Asa sawa nikopeshe. Basi akamchukua yule, anaondoka, amepiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, sita, bwana anamuita Ali, njoo bwana, nimebadilisha mawazo, mimi safari yangu ndefu, huyo nitamhitaji baadaye. Sasa kwa sababu nilikuuzia kwa dirham 300, mimi namnunua kwa dirham 500. Sayyidina Ali akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akanunua kwa dirham. Kwa hiyo alipopewa 500 akarudisha 300 akabakiana. Lakini kwa sababu alikuwa na safari ya Mtume, anafika pale anamsimulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia Ali, kuna jambo lilikukuta, kuna jambo ukalifanya, Allahu subhanahu wa ta'ala akakushushia malaika. Yule ngamia alikuwa ni ngamia ametoka mbinguni na amerudi mbinguni, ila Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kukufanyia kutokana na jambo ambalo ulilofanya. Tuwe tunahudhurisha mioyo yetu hasa kwenye ibada zetu. Hapa mtu anasema